Kuelekea mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga katika kombe la FA fainali Kigoma, leo tumekutana na shabiki kindakindaki lialia wa Yanga, huyu anajulikana kama mzee wa utoporo. Tupige naye stori kuelekea mechi nzima vile ambavyo itakuwepo, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nitaongea naye hapa. Mzee wangu, kama kawaida,
Oya. Kama dawa, kama kawaida.
Zuka
Zuka kama wote ndugu yangu, tangia ile tarehe 3 tulivyomgaragaza yule bichwa, ndo sasa hivi shangwe hizi zinazidi kuendelea mpaka kule Kigoma. Najua tutaenda tutamgaragaza kule, lazima turudi na ubingwa. Kwa hiyo hizi shangwe hizi zianzia tangia tarehe 3 mpaka sasa hivi unavyotuona. Mimi mwenyewe struggle tu za mfuko tena umenikaba, niko kwa nategemea mambo yameenda ndivyo sivyo. Nimekwenda kwenye treni leo asubuhi, wakasema bwana tiketi zenyewe kwanza zipatikaniki, zimeshakuwa adimu. Alafu vile vile treni yetu tayari imeshajaa, kondo nakuta mimi nimenasa. Nikaona lakini sio mbaya, waliokuwepo kule wataendelea kutuwakilisha na sisi wenyewe tunajua kabisa tukienda tukimgaragaza yule bichwa sisi tunakuwa mabingwa wa shirikisho na wa FA. Kwa hiyo tunasubiria uwanja wa ndege pale, tutawapokea kwa shangwe zote. Kama sasa hivi mimi nishaanza kula tizi kwa ajili ya kwenda kunyanyua mwali siku hiyo pale uwanja wa ndege ndugu yangu.
Uwanja wa ndege kwenda kuipokea ubingwa wa Yanga.
Mimi nimekwambia Simba hatofurukuta ndugu yangu hiyo tarehe 25 hafurukuti tena, tunaenda tunamgaragaza mapema tu ndugu yangu. Yaani wana Yanga wote kuanzia sasa hivi au Jumapili waliokuwepo Kigoma waende kwa wingi. Yaani hata hao waliokuwepo majumbani hiyo tarehe 25 siku ya Jumapili, yaani waende kwenye mabanda ya TV kwa wingi. Tena mimi nimekwambia hawatoamini. Akiamua mimi nimekwambia. Kwa sababu mimi nikiangalia hii tarehe 3 hii, wale wachezaji ambao walikuwa wanawataja siku ile, sio kina Boko, kina Chama, sijui kina Manula, sio na nini na nini. Unaona mwisho wa siku wamepangwa wote pale uwanja wa Taifa. Wamejikuta amekufa kidude kimoja pale, unaona. Sasa jana nilikuwa na, unajua mimi nakaa Majoela Dacho, lazima nipite pale uwanja wa ndege pale, unaona. Na pale ndo kuna usafiri wa kuelekea huko Kigoma. Kwa hiyo mimi wakati napita maeneo yale ya uwanja wa ndege nikaliona gari la Simba lile linaingia kwenye pale uwanja wa ndege. Nikasema sasa hebu ngoja nikawaone hawa wachezaji. Unaona, nikateremka kwenye gari fasta nikaelekea uwanja wa ndege, niende nikawaangalia wale wachezaji wa Simba. Nikaona labda kuna mabadiliko yoyote au kuna wachezaji wengine labda watakuwa wamewakodi, maana tarehe 3 wale walikuwa wamehitaji wameshachemka, tarehe 3 washapigika. Kwa hiyo nikasema ngoja niende nikaangalia. Mwisho wa siku nimeenda uwanja wa ndege. Ha, namuona Manula, namuona Morrison, namuona Boko, namuona wale wale, hamna maajabu wakina Pasco wao sijui na yule babu yao yule Onyango, nikaona kumbe wale wale jamaa tunaenda tunajipigia tu. Unaona bana? Kwa hiyo mimi mpaka nikawa namwambia Morrison, huko ulikokwenda umepotea, unaona bwana? Yaani wewe upo kama kifaranga cha kuku, kifaranga cha kuku kukicha utakuta kinazurura mchana, ikifika jioni kinarudi kwa mama. Kwa hiyo Morrison, mimi nikamwambia Morrison, huko umepotea.
Ulimwambia live Morrison.
Morrison imemwambia live, nikamwambia huko umepotea ndugu yangu. Kwa hiyo maisha ukiona magumu, rudi nyumbani kumependeza, acha kukaa kwenye nyumba yenye vumbi, acha kukaa kwenye nyumba yenye matofali ipo bwana. Unaweza tunakaribisha nyumbani. Unaona bwana? Tunajua wamekurubuni na juisi juisi zao, huku pilau lishapendeza ndugu yangu. Ukiona maisha magumu, rudi nyumbani na kukaribisha. Tena wazungu wanakuambia welcome Young Africans. Unaona bwana? Morrison anabaki anacheka tu pale. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nahisi sasa baada ya kumgaragaza, mimi najua mpaka unajua sasa hivi haya mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi kama unavyoona vurugu kule lishatimbwilika sasa hivi. Hawaelewani kati ya msemaji sijui mhamasishaji. Mimi naweza kusema yule sio msemaji, yule mhamasishaji.
Manara.
Manara, yule sasa hivi sio msemaji, yule sasa hivi ni mhamasishaji. Kwa sababu mhamasishaji na msemaji ni vitu viwili tofauti. Msemaji anakuongelea timu, yani jinsi timu ilivyo, jinsi ilivyojipanga, jinsi itakavyoingia uwanjani, unaona? Yule ndo anaitwa nini? Msemaji wa klabu. Mhamasishaji, ay. Mhamasishaji ni kama mimi. Yaani naongea vile vitu mpaka natia chumvi, mwisho wa siku chumvi yenyewe inazidi mboga, mwisho wa siku mboga yenyewe iliki kama Manara unavyomsikiaga mwenyewe. Tulikwenda ile tarehe ngapi ile mechi ya tulitoka 1-1 pale. Akatamba kweli kweli, mwisho wa siku tumetoka sare pale. Akasema tukaanza tukasema tutakuja kukutana msimu unaozunguka unaofuata. Bwana Mungu sio Asumani katukutanisha Zanzibar kombe la FA, baba we kakalia vidude kule unaambiwa. Mwisho wa siku
Kwa hiyo mkikutana na Simba mechi zile za muhimu mnamtandika.
mimi nimekwambia hivi, yani Simba huwaga anaifunga Yanga ikiwa ina mgogoro basi, lakini akikuta Yanga imeshikamana Simba furukuti, kwa sababu ukiangalia hata ubingwa ambao amechukua Simba mara 4 mfululizo, ndugu yangu kambulia pointi moja moja tu kwangu, lakini mimi nikimkosa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili namweka, kwa hiyo mimi nanyakua pointi zote 4, unaona. Mwisho wa siku yule bwana anaanza kutupigia kelele, unaona bwana. Sasa kama juzi juzi hapa nimemsikia kwamba eti oh, hatuwezi kufungwa na Yanga mara mbili, anataka tumgonge mara ngapi?
Watu wa Simba wanakoma kwamba Simba Yanga huwa wanaangalia sana kumfunga Simba, lakini Simba huwa wanatageti sana katika kuchukua ubingwa kombe.
La ya ubingwa wa nchi hii popote duniani wanaposema wamekutana wakongwe wa nchi hiyo, yani masafi kama Tanzania hii, unaona bwana, wakongwe katika nchi hii ni Simba na Yanga. Kwa ili uchukue ubingwa Utambe ndio mfunge mtani wako. Lakini kama utashindwa kumfunga mtani wako, wewe si chochote si lolote. Kama mimi miaka ile ya Yanga ile kampa kampa tena ile Yusuf Manji, unaona bana, nimemgaragaza Simba. Mzunguko wa kwanza nimemtwanga mbili, mzunguko wa pili nikamtwanga mbili, nikanyakua ubingwa, unaona bana. Mpaka ile Hassan Kessy kaichomesha ile, mpaka ikaleta gumzo pale Simba, wakawa na farakana, akasema Hassan Kessy wewe ni Yanga, kwa sababu haiwezekani wewe mpira umrudishie Ngoma, Ngoma kaenda kumtandika Manula, kwa wewe Yanga, unaona bana. Kwa hiyo ili ulaha ya ubingwa ndio maana unakuta sasa hivi tangia amekabidhiwa ule ubingwa, wewe unasikia anapiga kelele, wametoka siku ile wamekabidhiwa. Kwanza unaona hata mashabiki siku ile wamekabidhiwa ile kombe, wameenda wachache, unaona bwana, hawajaenda wengi kwa sababu wanajua kumbe timu yenyewe mbovu, kwa sababu kama tulivyokueleza kwamba wale kubebwa kwao na TFF na marefa, unaona bwana, wanagonga wanafungaga vile vigoli vya offside tu vinakubaliwa, unaona bwana. Ukiangalia hata huku kwenye FA kwenyewe tia maji tia maji kule Songea na yule muuza juisi mwezia Azam yule tia maji tia maji, kile kigoli cha Morrison cha kina cha kubanga cha kubanga, unaona bwana, tia maji tia maji tu. Lakini mimi ukiangalia mimi nafumua, unaona bwana, yani mimi hata kama atake yule nao kwenda kucheza naye anataka pointi zangu mimi, nawaambia bwana mdogo, mwananchi atabaki kuwa mwananchi, sisi ndo wakongo nchi hii, chukua vyako, unaona bwana. Kwa mimi waga namgonga Simba kihalali na mimi waga nashinda kihalali, unaona bwana. Yani ukisimamia soka, yani yule refa akachezesha mpira ule wa haki ule, Simba toboi ana mpira yule.
Watu wa Yanga wanahofia refa ambaye anaenda kuchezesha mechi ya fainali dhidi ya Simba na Yanga.
Unajua yule refa anamhofia kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia hapo hapo kwamba yule refa amechezesha mechi ya Azamu, unaona bana, mpaka dakika 80 na ile Simba ulimi ndala, unaona bana, ndio vinakuja kwa Morrison, unavyomjua ile cha kubanga cha kubanga yule, unaona. Alipigwa push kidogo tu, unaona. Refa baada asema bwana, huyu chakula chake alichokula huyu labda ni mihogo au viazi, itakuwa ile pilau au ugali. Mwisho wa siku ameruhusu ile faulo. Sasa faulo yenyewe kwamba inatakiwa wachezaji waweke ukuta, alafu refa yule aweze kupuliza kipenga, lakini mwisho wa siku ile cha kubanga alivyoona wa Azam wao wana kama analumbana lumbana na mzonga zonga refa, yule cha kubanga ikabidi upige ile mpira faster, ndio mwisho wa siku nakuja kupatikana goli. Lakini mimi na uhakika kabisa kama lile goli tungefunga sisi lile, refa angekataa, angesema jamani faulo irudiwe. Ndio hicho watu wanakuwa na hofu na ile refa. Lakini mimi naweza nikamwambia viongozi wa Yanga, refari huyu ambaye kwa sababu tayari tushamjua na tabia yake tushamjua, anawabeba Simba, kwa tuingie uwanjani tukiwa kamili gado, alafu wakishaona faulo ya ajabu ajabu imepatikana, tusianze kumzonga refa. Sisi tunakuwa tuweke ukuta faster, yani tuwakabe wale wachezaji wa Simba wale cha kubanga cha kubanga mapema, na tuangalie tunapofika katika penalty box, tuache kuwakabakaba wale wachezaji wa Simba ovyo ovyo, maana kama hivyo hivyo inaweza kutumika, mtu unakuta kanywa juisi ya hajala, mwisho wa siku unamgusa kidogo tu chali, unaona bana, inapatikana penalty. Kwa ile kumweka yule refa, yani kwanza hawa walomweka yule refa walichokifanya wameona, kwa sababu Yanga hii ya moto, unaona bana, kama unavyoona Faisal sasa hivi kawa wa moto kweli kweli sasa hivi. Kwa sasa wameamua ili tuwatoe kwenye njia hawa Yanga waendelee kumuwaza refa. Sasa tufanyeje? Tumweke refari. Kwa sasa mwisho wa siku mnaingia uwanjani baada ya kupiga mahesabu kwamba tunaenda kucheza mechi ya fainali tukue mwali, kwa sababu siku hiyo mwali anawekwa pale kwamba nyie vidume wachezaji 22 ambao mpo uwanjani na mashabiki wenu wapo juu, tuone nani ataenda kumgusa mwali yule. Sasa ili kututoa kwenye mwali hiyo, sasa wakaamua kutupachikia yule refa ili nyinyi mnaanza kumwaza refa huyu wa Simba. Sasa wakati nyinyi mnamwaza yule refa kwamba refa huyu wa Simba, mnajikuta mnakufa. Kwa sisi yani hata kama akampanga Manara awe refari, wakampanga Mo yule awe refari, kinachotakiwa twende kwa kama ninavyokuambia tushikamane, kama nilivyokuambia Yanga ikiwa imeshikamana pamoja na viongozi na mashabiki tumeshikamana, Simba anakufa mapema tu. Nakwambia hivi, mechi ya Kigoma Simba toboi. Unaona?
Simba tumeona kwamba kuelekea mechi ya fainali kwamba wameenda hawana ile vibe ambayo kama tumeizoea kwenye mechi nyingine kama mechi za watani wa jadi ambazo zinafanyika pale Taifa. Unahisi kuna kitu gani ambacho Simba wanakitazama zaidi? Sasa tumeona sasa hivi mambo yao mengi wanafanya kwa siri kubwa sana, hata sasa hivi utaona mashabiki wa Yanga wana shauku kubwa sana kama anaweza kumfunga Simba, tofauti na Simba ambavyo alikuwa na shauku ya kumfunga Yanga kwenye mechi ya watani wa jadi ya ligi.
Unajua sasa hivi Simba wenyewe ndio maana nimekwambia hata ubingwa wenyewe wanashindwa kushangilia kwa sababu gani? Na ndio maana nimekwambia bado wana mawazo. Kwanza kumbuka bado kuna kesi inaendelea kasi kule. Kama unakumbuka wale TP Mazembe waliweza kunyakua ubingwa, mwisho wa siku ule ubingwa waliweza kunyang'anywa kutokana na kumchezesha mchezaji ambao sio kwao. Kwao hata hao Simba unakuta wamepoa mtaani, pamoja na mechi ya Kigoma wamekuwa wanyonge wa taratibu, wastaarabu, wanakijua kabisa ile kesi wale jamaa unajua wale wana mwendo wa kunyosha, yani hawanaga mambo ya kupinda pinda, unaona bana. Sasa lile lungu likishateremka, yani Simba ananyang'anywa kombe, anapigwa faini, anafungiwa kusajili wachezaji, anapigwa Anaenda kuporomoka daraja, anapokonywa pointi si chini ya 43. Sasa piga mahesabu, anyang'anywa pointi 43. Baba, msimu ujao anaenda kucheza nani vile vitimu vya mabonde kuinama daraja la kwanza. Kwa hicho ndo kinachosababisha mashabiki wa Simba wanyonge. Wanajua kabisa wamechezesha mchezaji ambao sio halali, kwa sababu unavyosema kwamba mchezaji ambao yani Bernard Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, lakini hapo hapo huyo huyo anaongea maneno hayo anakwambia Bernard Morrison ni kweli kasajiliwa na Yanga, ila mkataba wake ulikuwa hujakizi. Sasa unamkamata hapo hapo. Sasa mkataba ukiwa una mapungufu hivi unarekebishwa, unavunjwa. Kanuni ipo wazi kwamba mnakana mchezaji, unaona, mnasainisha ule mkataba mlipopakosea, mchezaji anakuwa ndani ya klabu, lakini sio moja kwa moja anasema sio mchezaji. Yani pale mimi nimkwambia Bernard Morrison bado mchezaji wa Yanga, unaona bado. Na hicho ambacho kinasababisha Simba anakuwa waoga, na ndio maana unakuta wapole. Sasa ule upole wao waendelee kuwa wapole hivyo hivyo kama tunawanyoa. Kama unavyoona sasa hivi tayari lishatimika lingine huko wanagombana sasa hivi Manara na bosi wake. Kwa wanasema kwamba ugomvi wa nzige ni furaha kwa kunguru. Kwa sisi sasa, mimi ninachosikitika kikubwa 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 kikubwa, yule Manara wakimtoa pale Simba atakaye kuwa anawaaminisha wale mashabiki kwenda uwanjani nani? Unaona?
Tukiachana hivyo tutakuja kuingia kwenye Manara. Tuje hapo kwamba juzi nimeona kwamba nilipiga story na mzee Mpili, analikataa sana jina la utopolo. Nimeona pia alikupigia simu kuhusiana na swala hilo. Kwanza unaizungumziaje hii ya mzee Mpili na wewe? Maana tumeona mambo yamekuwa mengi huko mitandaoni.
Unajua mimi kama nilivyokueleza kwamba mimi nimetoka Iringa sijaja kumfuata kiongozi wa Yanga. Mimi nimetoka Iringa sijamfuata mtu yoyote pale Yanga. Mimi nimetoka Iringa nimeifuata Yanga, na ndio maana ukiniangaliaga mimi katika mazungumzo huwaga naiongelea Yanga, simuongelee mtu yoyote. Kwanza sina habari kwa sababu mimi
Naomba nipandishe mic kidogo.
nimetoka Iringa, nimeifuata Yanga, sijamfuata mtu yoyote. Na ndio maana sasa hivi shabiki, yani katika huu ushabiki tunashabikia hizi timu, lakini tutakufa, timu tutaziacha, unaona bwana. Kwa ile neno la utopolo, yani ukiangalia uhalisia, yani hata sasa hivi ukauliza maana utopolo nini? Haijulikani. Linatumika nchi gani? Hakuna. Lugha gani wanaotumia? Hakuna. Mpaka wazungu wenye akili duniani wamejaribu kutafakari neno utopolo ni nini? Hakuna. Wazee wa kamusi wamejaribu kuingia kwenye kamusi, wameangalia neno utopolo, hakuna. Watu wanasema nimebadilisha klabu. Jamani, unajua siku zote nchi hii inasimamiwa na kanuni na sheria. Lipo jeshi la polisi, ipo mahakama, sawa, wapo wabunge, na hawa wote wanatunga sheria. Kitu cha kwanza katika nchi hii, yani nchi yoyote, sio nchi hii tu, kinachosimamiwa wanasema usitukane, usiibe, usimdharau mtu, na hiyo zote ukipelekwa kwenye vyombo vya sheria ni kosa. Sasa mimi wanasema kwamba nimebadilisha Yanga. Sasa leo hii usibaki kunitafuta mimi. Mimi si nimebadilisha Yanga au kuna mtu nimemtukana pale? Usihangaike kwangu, nenda kashtaki kituo cha polisi, mimi nitaitwa. Nikienda kituo cha polisi mimi nitakwenda pale kwamba bwana, wanasema umebadilisha Yanga kutoka Yanga Sport Club mpaka sasa hivi inaitwa Utopolo. Jamani, tunaingia kwenye mitandao, andikeni mzee wa Utopolo tuone itakuja, nitakuja mimi au inakuja Yanga, unaona bwana. Alafu tukitoka hapo andika Yanga, inakuja nani? Nitakuja mimi au nitakuja nani Yanga? Hakuna, unaona bwana. Kwa sasa hivi kilichokuwepo naweza nikasema kwamba yani ni bifu, lakini sio neno la utopolo.
Watu wana bifu na wewe.
Yani kama watu wameingia kama chuki, yani na mimi yani. Sasa nikiwa kama mimi Mtanzania, unaona bana, mimi nina haki ya kuishangilia Yanga.
Wakina mzee Mpili.
Mtu akunizuia kwenda uwanjani hakuna. Mwenye mamlaka ya kunizuia kwenda ni uwanjani ni serikali, unaona, kwa sababu ule uwanja ni wa serikali. Kwa sababu mimi ningekuwa nimebadilisha Yanga, Yanga na viongozi, kwa sababu kama ninge bwana, twende mfano mdogo, Yanga ile nembo yake inajulikana ni kijani njano. Juzi juzi, si mwaka uliopita, mwaka majuzi, hawa wadhamini wa ligi kuu Vodacom waliweka kidoa chekundu hapa, ndugu yangu, ilileta gumzo. Viongozi wa Yanga akasema kwamba sisi rangi zetu zinajulikana njano na kijani, huu wekundu umetoka wapi? Kama vipi na udhamini wenyewe hatuutaki. Mwisho wa siku yale majezi yamerudishwa. Mwisho wa siku ikabidi irudishwe nembo ile ya njano na kijani hapa. Na wakati tunajua Vodacom nembo yao ni nyekundu, lakini ilikataliwa kata kata na huyo ndo mdhamini. Unaona? Sasa mimi leo hii watu wanakaa wananijadili. Jamani si waniite. Unaona bana? Wanipeleke kwenye vyombo vya sheria kama mimi nimebadilisha Yanga. Labda wakisema kwamba tuna chuki na wewe, hapo mimi nalipokea, lakini sio kusema neno la utopolo. Kwa ndugu yangu, mimi nimetoka Iringa, sija kumjadili mtu. Kwa anayenichukia mimi Unaona, anayenipenda mimi, sisi Wahehe tunasema anayekupenda mpenda, asiyokupenda achana naye. Kwa mimi ndugu yangu nitaendelea kuipambania Yanga, na ndio maana nikutaka nasimama mimi kama mimi, unaona bwana, sitaki hata kumuongelea mtu. Kwa yule mwacha ipambe aendelee kuwapamba wale, na huyu anaendelea kuwapamba hawa, na mimi huku nasimama na mashabiki wale wenye kunielewa watanielewa, sio nielewa basi.
Lakini mzee Mpili anakuambia ana watu, mimi ni anakwambia nina watu, hilo jina silitaki.
Kuwa na watu ndugu yangu, yani bora angesema kwamba labda ana Mungu. Kuwa na watu sio sababu. Sawa, ana watu kweli, na mimi yeye ana watu, mimi sina watu. Kama unavyoonaga mimi natoka zangu Majoe na kwenda uwanjani peke yangu, narudi mimi peke yangu. Ukiniona mimi naenda kwenye vyombo vya habari na natoka nyumbani peke yangu, narudi mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kumkatalia kwa sababu yule mzee yupo Yanga miaka nenda rudi, na ndio maana hata siku ile wakati anasema kwamba hatucheze tucheze tucheze tucheze, na kweli watu wengi wakasimama kwenye msingi, hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo kwamba hawa wazee wamesema kwamba hii mechi ya tarehe 3 hawatoingiza timu uwanjani, wako sahihi, na mimi nikaunga mkono, unaona bwana. Kwa hiyo yule mzee mimi siwezi kumbishia kwa sababu sielewi yeye mwenzangu pale Yanga tangia kipindi hicho, maana yule niweza nikamchukulia baba yangu au ni mzee wangu, unaona bwana. Kwa hiyo siwezi elewa kipindi hicho yupo Yanga kulikuwa kuna nini kuna nini. Kwa hiyo sisi na sisi tunakuja kuchipukia sasa hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kujiita na watu kwa sababu siwezi kujua mimi mwenzangu mizizi yake iko wapi. Mimi sina mizizi ndugu yangu. Mimi nimekaa kama tawi na ninginia, kipigwa na upepo yanadondoka kule, kwa sababu matawi unajua yale malaini laini. Kwa hiyo mimi siwezi kumkatalia, kweli ana watu.
Bado tukiachana hiyo mzee wa upili, tukiachana hiyo mzee wa utopolo, ni kwamba tunakuja kwenye swala zima sasa la Simba. Haji Manara, Babra, huko waonekana watani wenu mambo hayako shwari. Mbona hii unaizungumziaje?
Wanasema kwamba siku zote unajua hata kwenye dini yetu kwa Kristo wanasema kwamba kuna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, au wanasema kulia kupokezana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalumbana lumbana, ndio maana unakuta sasa hivi mpaka sasa tushakosa misimu minne una ubingwa, unaona bwana. Sasa wale Simba walikuwa wanatucheka sisi, tunasema hawa wanalumbana, ngoja tuendelee kubeba ubingwa. Sasa naona hii picha sasa imekuwa season part 2, sasa naona inageukia upande wa pili. Na bora sisi tukigombanaga kauli yetu kidogo inaturuhusu kwamba daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo sisi waga tunagombana mchana, usiku tunaongea. Lakini wale ndugu zetu likianza timbwili, baba sio kunyamazika leo. Tena makofi yanatembea kweli kweli ndugu yangu. Kwa mimi na pale sasa anasema kwamba adui yako muombe njaa, unaona bwana. Kwa mimi na mimi sasa na tutaendelea kuchochea ule moto ule uendelee kufuka tena ulipuke tena pale ikiwezekana wagombane kabisa. Na hii mimi naweza nikasema kwamba anasema kwamba eti Manara yule pale wamemfuma sio kwenye kambi ya Yanga. Mimi nimekwambia ule ni uoga, unaona bwana. Kwa sababu ukisikiliza ile kauli anasema kwamba haiwezekani, yule sio wao. Anasema kwamba tu wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini hawajaambulia pointi 3 kutoka kwetu. Yani zote unaambiwa misimu yote minne wameambulia pointi moja moja tu, na wao ndio wanaojihisi wana kikosi bora. Kwa sasa ile sasa we wanavomtuhumu Manara anasema uwezo hawana. Unaona kwanza, unaona sasa kingine tena Manara na huyo huyo, mimi naweza nikasema kwanza kuiongelea Simba kashachoka, unaona bwana, anataka kuachia ngazi. Sasa anatafuta jinsi gani ya kutoka. Kwa sababu gani? Juzi juzi aliahidi kwamba tukimfunga milioni 1 inamtoka. Mwisho wa siku kapigwa pale, watu wamemfakamia mpaka nyumbani kwake, wamebeba milioni 1. Mimi nikajua msimu huu ataahidi nyumba. Sasa mwisho wa siku wewe ukitaka kujua kabisa mtu msemaji yule hataki tena kuiongelea Simba, akasema kwamba nikipigwa Kigoma kazi mimi naacha. Unaona? Kwa huyo mtu yani yule kiujumla hataki kuongelea Simba, anambembeleza, unaona bana.
Manara akachoka.
Yani yule kwa sababu haiwezekani msemaji kama yule analipwa 700,000 jamani, hata sijui pikipiki gani inauzwa kwanza, yani hata Fekon, pikipiki ya Fekon huwezi kupata kwa 700,000 ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nimekwambia yule kashachoka juisi, kashachoka yani ile 700,000. Mimi kwanza kwa maneno yale ambayo anayatupa Manara, mimi nilikuwa sijui kama analipwa 700,000 ndugu yangu. Yaani kwanza mimi niliposikia ile habari, unajua ile habari nianza kuisikia sikia, nikajua labda uongo. Sasa jana nikatia kabando kangu, nimelala zangu, nimekunja yani pale nyumbani, nikaanza kumsikiliza Manara, namkuta mtu mzima, jasho linamwamleka, yeye mijasho mwa katoto dogo. Sasa nikamuuliza, ndugu yangu, unalia nini? Kama huko kumekushinda, rudi nyumbani, achana kwenye vumbi huko ndugu yangu. Siku zote wanakwambia ukiishi kwenye nyumba yenye marumaru, hata ukifagia utimkie na vumbi, ila ukiishi kwenye nyumba yenye vumbi ukifagia vumbi na kuta machoni. Kwa yule kachoka Simba, kachoka kunywa juisi, kwa kama amechoka acha kulumbana na bosi wake. Unaona bana? Atoke salama usalimina. Kama anataka, kama unamuona sasa hivi anatangaza jezi za GSM, huyo si Yanga huyo. Na ndio maana ukimwangalia hata klipu zake ambazo anazungumzia hawezi kutamka Simba bila kuitamka Yanga. Unaona bana? Kwa hiyo unamkuta mara nyingi sana. Yaani yule watu hawajamjua tu vizuri vizuri. Kwa sababu Baada ya kuongelea Simba ipampu, sasa unamkuta anatupambua wachezaji wa kokota okota sijui na nini na nini, unaona. Sasa kumbe anaposema vile anatuamsha sisi sasa. Unaona, kumbe tuna wachezaji wa kokota, subiri tuje tukuone. Kumbe sasa anatuamsha sisi sasa.
Sasa mzee Utopolo, wewe ni mtu wa Yanga bwana, na unazungumzia sana Yanga. Mtupe tetesi hizi za chini chini. Inawezekana kweli Manara alikuwepo Kigamboni kambini kule kwa Yanga kweli, na juzi alikuwa na viongozi wa Yanga Posta.
Sasa inawezekana au isiwezekane, lakini kutangaza jezi JSM anatangaza kweli, kwani uongo? Sasa sielewi huko kambini sasa. Sasa kwa sababu yule ni msemaji huru, kwa sababu hana mkataba pale Simba. Angekuwa na mkataba kwamba amemilikiwa na timu, hawezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu mkataba, kuna mkataba ile kifungo nywi, unaona bwana. Sasa kama mchezaji huru, nani yani msemaji huru hana mkataba, unamzuiaje? Na ndio maana unamkuta sasa hivi akiamua anaenda huku, akiamua anaenda huku, akileta mtu matangazo anaenda kutoka, tunamkuta anatangaza Asasi, kwa sababu angekuwa yeye ana mkataba ndani ya Simba, hata wale Asasi wenyewe wasingemfuata Manara, lazima wangeingia kwenye klabu ya Simba, wangefanya mazungumzo na Simba. Ina maana wale wangedili na Simba, baada ya hapo Simba ndio wanamshirikisha Manara, lakini wale amechomoka moja kwa moja amemfuata Manara, unaona. Kwa huyo ni msemaji huru, ana mkataba. Kwa kama nataka kuja Yanga ndugu yangu, aje Yanga, unaona bana. Kama amechoka kunywa juisi, aje Yanga. Sio tunamkaribisha ndugu yangu. Huku timu ya wananchi tunamkaribisha kila mtu, unaona bana. Kwa yule Manara
Inasemekana kakataa, lakini mkataba wa milioni 4.
Hata ukapewa milioni 4 kama mtu kachoka kachoka tu ndugu yangu, unaona bwana. Kwanza wewe mtu mwenye akili zako, baba yako Simba, baba yako Yanga, mama yako Yanga, wewe mwenyewe wakati umezaliwa ulilia kabisa Yanga, Yanga. Sasa leo ujiite Simba, si uongo? Yule Yanga, unaona bwana. Kwa kule Simba, okay?
Manara ni Yanga.
Yanga yule baba yake Simba, baba yake Yanga, mama yake Yanga. Sasa wewe mtoto wako aje Simba?
Mke wake
Mke wake mimi, mke sasa wewe ukitaka mama yangu tena umenikumbusha. Yaani ukitaka kuamini kama yule ni Yanga. Unaona? Kule Simba hakuna wanawake Simba. Wapo hivi. Lakini mwisho wa siku kahama kwenye timu ambayo anaiongelea, yani akiwa msemaji, mwisho wa siku amekuja kuoa shabiki wa Yanga, watoto wake ananunua jezi ya Yanga, anavalisha. Sasa mkeo Yanga, watoto wako Yanga, wewe utakuwaje Simba? Kwa kule kaenda kupiga hela tu ndugu yangu. Kwa mimi naweza kusema kwamba achane kubishana na Babla. Mimi kwa sasa hivi nawaombea walumbane hivyo hivyo, wapigane makofi. Yani kuanzia leo Ijumaa wapigane makofi, Jumamosi wapigane makofi, Jumapili ile wapigane makofi mpaka tunaenda kulikanda toto lao. Sasa tukishalikanda lile toto lao kule sasa, tukisharudi na ubingwa sasa. Sasa tutamtafuta Manara, tutamtafuta Babla, tutaakalisha waelewane, kwa sababu mhamasishaji pale Simba simuoni nani wakwenda kuwadanganya tena Simba wale mashabiki, kwa sababu mashabiki wa Simba akiongea Manara utakuta uwanjani wako hivi, mwisho siku wanakandwa. Kwa Manara mhamasishaji mzuri kweli kweli. Sasa kiondoka, jamani, msemaji wa Simba atakuwa nani? Unaona bwana.
kuna watu wanakuambia kwamba inawezekana Manara anakuwa amemtongoza Babra, ambayo wanahisi mashabiki hao wanahisi kama Babra ni mali ya boss.
Mali
Ya boss, yani amemtongoza Babra, lakini wanahisi kama huyo Babra ni mali ya boss.
Unajua nini? Yule ni wa kiume na huyu ni mtoto wa kike, na katika makubaliano ni kati ya watu wawili. Unaona bana, hata andiko linasema nimewaleta watoto wazuri wazuri waje wabembeleze. Kwa kama wanabembelezana wale wawili, kama mmoja amemkubalia mwenzie, haina shida. Kwa haya mambo mengine ambayo yalikuwa amejificha ficha huko, tunaona sasa anaanza kufichuka, si tunaona sijui 700,000 jamani. Wanasema mwanamke akiwa ndani ya nyumba anakufichia siri zako za ndani, uwe sijui una matatizo gani, anakufichia. Lakini mwisho wa siku unapokuja kugombana, mwisho wa siku bwana, ndani siri zote zilikuwa zinafichwa zinafumuka.
Inawezekana
Sasa tumesikia anasema kwamba mechi ya tarehe 25 anasema kuna mibomu anakuja kuifukua. Unaona? Sasa watu tunasubiria kwa hamu. Na mimi naombea kweli kweli tumkande Kigoma. Ili hiyo mibomu tunaitaka sisi. Mibomu ya aina gani? Ila kama kweli sijui yule mwanamke sijui yupo anampenda yule bosi wake, afu mtoto akafika akajipendekeza. Sasa sielewa alomkatalia mwenzie sasa. Huyu kamkataa mwenzie wa kike au huyu wa kiume ndo kamkatalia mwenzie. Kwa hiyo hapa haijajulikana. Lakini hasa
Manara inawezekana kakataliwa.
Kakataliwa na na ndio maana nimesema hivi jamani, kuna msanii mwingine juzi juzi na yeye kakataliwa na mwanamke mpaka na nyimbo kaimba hapa.
Kaka Babra.
Kukataliwa kupo, hata mimi mwenyewe nilikuwa na mwanamke kanikataa. Lakini sasa isifikie kipindi sasa unaanza tena kumnanga yule mwanamke, sijui kilikwenda kukimerudi, maneno akawa chungu mzima. Kwa mwanamke kama katakataa, kama kakataa, achana naye. Wanawake wako wengi, unaona bwana, wanawake wako wengi.
Manara kakataliwa.
Sasa Sasa haijajulikana, lakini sababu iliyokuwepo kwamba kakutwa kwenye klabu nani kwenye kambi ya Yanga. Kwa haijajulikana kama kakataliwa, kama amekubaliwa. Hiyo ni siri kati ya msemaji na nani wao na sio wao, lakini siri iliyokuwepo ni kwamba wamemkuta kwenye ofisi nini kwenye kambi ya Yanga. Unaona bwana?
Kwa unavyoona Manara kule ataendelea kuisemea Simba msimu ujao kutokana na clip ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao, akiwa analia sana, analaumu sana kwamba Simba imemdhulumu, ameipambania sana Simba mpaka kufika hapa, mafanikio ambayo yuko nayo sasa hivi ameipambania sana. Unahisi Manara unamuona kwenye msimu ujao kwenye usemaji wa Simba?
Mimi binafsi yangu mimi namuombea endelee kuwa msemaji wa Simba kutokana na zile hamasa alizokuwa anatoka wale jamaa zake wale mashabiki wa Simba. Yaani wale walikuwa kama upepo. Nguo inaenda huko huko. Ukipigwa upepo ukirudi huko inaenda. Kwa wale mashabiki Manara akiondoka hawana tena mtu wa kumhamasisha. Babla hawezi yule. Kwa mimi namuombea aendelee kuwa Simba. Unaona bana? Kwa sababu yule ndio alikuwa anatia wale mashabiki wanakuwa kiburi, wanakuwa jeuri kutokana na Manara. Lakini kwa mwenendo ambao nauona na kashatoa siri mpaka za bosi wake, hakuna kitu kibaya. Yaani bora angeongea vyote. Lakini sasa amekuja kumsema mpaka bosi wake. Maana baada akamsema bosi wake kwamba jamani yeye, mimi nimeteseka sana ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nalipwa 700,000, mbaya sana ujue hiyo. Yaani hilo bonge la bomu yani. Kwa hiyo inaonekana kabisa bosi yule alikuwa ni nani yule Chakubanga, unaona bwana? Alikuwa anajifanya na hela. Na mimi nataka kushangaa duniani sijawahi kuona yani mdhamini wa klabu muuza juice. Jamani, mimi sijawahi kuona, unaona? Au utakuwa unafanya biashara migodi nini? Juice kinyesha mvua tu juice hazinunuliki. Na mimi nataka kushangaa. Kwa mimi siwezi kumlaumu yule bosi wake kama alikuwa anampa 700,000 kweli, mimi siwezi kumlaumu. Maana juice ujue ikigonga mvua, juice hazinunuliki. Unaona bwana? Sasa jana mimi nimemsikia analia pale, oh, wataka kuniua, bado watoto wangu bado wadogo. Sasa jamani, sasa sijaelewa wanataka kumuulia kijana wa watu wa nini? Na mimi niliwaambia jamani, ukiona alama nyekundu kwamba hiyo ni alama ya kifo. Kwa hiyo Manara kajipeleka kwenye kifo, kwa sababu duniani kote ukimwona mtu ana alama ile nyekundu, unaona bwana. Nchi yetu sisi unaona ina alama ya, yani bendera yetu ya taifa ina kijani, kuna njano, kuna weusi, kuna blue bahari, unaona zote zina mifano ambao ya amani amani, lakini ukiona nguo ina nyekundu ujue nchi hiyo ilipigana vita, watu wameuana sana. Kwa hawa Simba ni Waarabu, unavyojua Waarabu ni watu wa kufyatuana mabomu kila wakati. Kwa sasa amekwenda kule sasa amekutana na mizinga, sasa washaanza kumshambulia. Kama jana nilivyomsikia kwamba sio anataka kumuua watoto wake bado wadogo. Sasa mimi nilikuwa nawaambia kwamba jamani, haya malumbano haya kwa kipindi hiki wacha yaendelee. Kama wanavyosemaga wenyewe kwamba na wasalimu kwa jina la Manara na ugomvi ule uendelee, ila tukibeba ubingwa tutakuja wakakalisha, wakituelewa watamkaliwa, wataendelea kuwa naye, wasipotuelewa haya watajua wenyewe. Kwa sisi hatuwezi kuwapinga kwa sababu wanasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe, unaona bana.
Bwana Utopolo, tumepiga story nyingi sana, lakini tumalizie na hii bwana. Imesemekana chini chini nimezipata kwamba Utopolo amebaniwa asipate kuweza kwenda Kigoma. Safari ya Kigoma amekubania bwana, usiende. Tetesi tetesi nimezisikia.
Unajua nini? Ukiangalia mimi historia yangu, nilisema nikiwa katika mkoa wa Iringa nilikuwa nasikitika sana Yanga nikiwa naiona kipindi hicho, yani nilikuwa naisikiliza tu kwenye maredio, redio zile zinaitwa redio Mkulima zile, unaona bana. Na ndo kisa yani ukitaka kuiona Yanga labda kama kipindi kile ligi kuu na ni timu ya Lipulipo Iringa ndo nilikuwa naivizia pale Samora kwa msimu mmoja unaiona mara moja tu. Sasa nikapiga mahesabu kipindi kile narudi kwenye comfort kwa 5,000. Kwa mimi nilisafiri kutoka Iringa ambayo nilikuwa naiona Yanga mara moja, ndo nikasafiri Dar es Salaam, hapa ndo top, yani hapa ndo ofisi ilipo ya Yanga, unaona bana. Kwa mimi niko hapa nimeifuata Yanga. Sasa huko mikoani, sasa mimi nimekimbia mkoani, yani sawa mtu ana, mimi nimetoka Iringa kukimbia kilimo, nimekuja Dar es Salaam. Sasa leo unitoe mimi hapa tena unipeleke Dodoma, unaambia bwana kuna kilimo, mimi sikuelewi. Kwa mimi huko mikoani huko wacha waende, lakini timu ikiwa uwanja wa Taifa ndio maana unakutaga mimi sikosi. Kwa mimi ya kwenda mikoani hata mimi silii. Mimi kama kwenda ndugu yangu, kuna jamaa mmoja amenirushia hela juzi juzi hapa akaniambia safiri na treni. Sasa mwisho wa siku leo nimekwenda asubuhi, treni wamesema ya tiketi zimeshaisha kwanza, alafu hivi treni imeshaja. Lakini kama kwenda mimi ningeenda ndugu yangu. Mimi hata sihitaji nisafiri. Mimi ndugu yangu nikipata mfadhili kama hivi nikizurura mtaani mtu akinipa buku mbili, buku mimi nalizika ndugu yangu. Mimi silili kwenda mikoani ndugu yangu. Aka.
Wewe ni shabiki wa Yanga, lakini ambaye unasemekana kwamba ni shabiki wa Yanga, unaipenda Yanga. Lakini mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wewe hawakupendi kutokana na jina ambalo lilitunga wewe la Utopolo.
Ndugu yangu, duniani ole wako Mwenyezi Mungu akuchukie, ujue kabisa siku ya pili yake au hata leo jioni jua inaweza lisizame. Unaona, akuchukia nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Lakini binadamu hata kuchukie miaka 2500 afanyeje, kugaragaza afanyeje, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu kama anasema huyu bwana ataendelea kuishi miaka 50, baba utaishi. Kwa mimi unavyoniona mimi na kwenda hata nasemaga, Mwenyezi Mungu endelea kunilinda, niendelee kuamka. Mimi nina kiingilio changu, nitaenda uwanja wa Taifa pale kwa sababu mimi ndo Yanga ndo chaguo langu. Na mimi siku Yanga unakuta sometime yani Yanga kama ichezi yani unakuta kama ligi ikiisha utakuta hata kazi mtaani zimegailika, lakini Yanga inavyokuwa uwanjani inacheza unakuta kazi hivi. Watu wanaweza nyingine, mimi wapo mikoani kwa wananipigia simu bwana, kama hata 20,000 nenda, nasikia Yanga kesho kutwa inacheza. Kama hata 20,000 nenda uwanjani. Kwa ndugu yangu mimi nawashukuru hawa ambao wananipiga pushi. Ila unajua siku zote ukiwa na roho mbaya, hata ukachukua magadi ujiseme ujisafishe, huwezi kutakata hata siku moja ndugu yangu. Kwa hawa wanaonichukia mimi nasema family lie, wanaonipenda wacha wanipende. Na mimi ndio maana nikutaga sana. Mimi rafiki zangu waandishi wa habari, unaona bana.
Waandishi wa habari na mashabiki wa Simba
Mimi ndugu yangu unaniona mimi hapa. Mimi hata mashabiki wenyewe wa Simba yani wananipita kuliko maelezo. Haki ya Mungu. Kwa sababu ukitaka uamini, siku moja Simba na Yanga kuna ngao ya jamii hapa inacheza. Twende mimi na wewe uwanja wa Taifa pale. Uone mashabiki wa Simba kiniona mimi, utakuta wananibeba mpaka wananipeleka jukwani kwao kule. Tena nakaa salama usalimina kabisa.
wanakupenda sana.
Kwa sababu gani? Sina ugomvi, sina matusi, sina ile mambo ya kujionaona. Unajua kuna mashabiki wengine kishafikia kipindi kashajiona yeye sijui superstar, kumbe hata superstar wenyewe bado hajafika, anajiona yeye ndo bora, anajiona yeye kashamaliza kila kitu, kumbe ndani ya timu hizi yani unapita tu ndugu yangu. Na ndio maana unakuta mtu ukikuta anamshabiki yani wa timu, ukimkuta anamchukia shabiki mwenzie, yani huyo inatakiwa afungwe kamba za katani akapimwa akili. Unaona bwana, kwa sababu huwezi kumchukia shabiki mwenzio kwa sababu Yanga hizi pamoja na Simba, unaona wale ni watani zetu. Hujui zilitokana na nini mpaka kufikia hapa. Watu walikuwepo wazee, walikuwa viongozi wa Simba na Yanga, wamekufa wameziacha, unaona. Na ndio maana mpaka leo ukiuliza mwenye Simba nani hajulikani. Ukiuliza hivi nani mwenye Yanga hajulikani. Unakuta kuna wazee pale walikuwa vingunge kweli kweli. Unajua kabisa huyu ni Yanga. Mwanangu huyu akifa huyu, Yanga nayo inakufa. Au huyu ni mtu wa Simba, akifa huyu Simba tena ile. Lakini unamkuta yule mtu ulikuwa unamtegemea akifa, Simba imesimama vile vile, Yanga imesimama vile vile. Kwa mpaka leo, yani mwenye Yanga hajulikani, mwenye Simba hajulikani. Kwa mimi ndugu yangu, mwenye kunichukia mwacha nichukie, mwenye kunipenda wacha nipende. Kwa ndio maana nimekwambia mimi hata mashabiki wa Simba wenyewe, yani wananipenda kupita maelezo, kwa sababu ile mechi iliyogairishwaga pale, mashabiki wa Simba walivyoniona, nakwambia wamenibeba kwenye mabega, wamenipeleka jukwani kwao kule, mimi nimekaa, wanakwambia kaa hapa mpaka mpira uishe. Nikamwambia hapana, mimi ngoja nirudi nyumbani. Nilikaa kule kama lisali moja, afu baadaye ndo nikarudi kule jukwani kwao, ndo nasikia ile mechi imeahirishwa. Hata hii mechi ya juzi, watu wa Simba walivyoniona wengi, yani watu wa Yanga wengine hawa, yani wanawapita tu, lakini mimi wananipenda kwa mimi sina matusi, sina ugomvi, si jioni. Kwa ndugu yangu mimi napendwa, ila hawa wenye visonono, mimi ni mwe original.
Wenye visonono lakini mashabiki wenzio wa Yanga.
Na ndio maana nimekwambia baadhi ya mashabiki wa Yanga, sio wote. Mimi kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga. Tena unaongea hata juzi juzi wametoka kunipiga mkwala pale. Unaona bana, ilikuwa mechi ya nani hawa nani EF. Wametoka kunipiga mkwala pale, unaona bana. Yaani mpaka mashabiki wengine yani wakawa wanasema jamaa mbona tuwaelewi? Sasa mnampiga mkwala huyu bwana ili iweje? Yaani kuna wengine wameona ile Yanga ile, yani kama ya kwao. Kumbe pale Yanga tunapita tu sisi mashabiki tunagombana, lakini viongozi wakitoka pale wanakaa kiti kimoja, wanaelewana, wanaongea, wanacheka. Sio Yanga kwa Yanga, yani Yanga na Simba viongozi. Lakini sisi mashabiki unamchukulia, yani unamletea povu mwenzio. Yani ule usela unaitwa usela wa kibao, yani usela wa kibaka. Unaona bwana, huwezi kunipiga mimi mkwala. Hata useme leo unipige mimi utaniumiza nini? Umepata faida gani wewe? Mwisho wa siku wewe unayenigombeza mimi unajiona Yanga ya kwako ya kwako. Mwisho wa siku mechi ikiisha tunamgombea kama mimi nakaa Gongo la Mboto, tunaingia kwenye gari la Gongo la Mboto tunarudi Majoe, mwenye anayekaa Mbezi anaingia kwenye gari la Mbezi arudi Mbezi. Sasa utajiitaje Yanga ya kwako? Kwa twende tukashangilie Yanga, matokeo yakiwa mabaya au unarudi nyumbani unachechemea, matokeo yakiwa mazuri unarudi unanyanyua kwapa. Kwa ndugu yangu, hayo ambayo yanaendelea Yanga ya mashabiki kunichukia, yani sishangai muhehe mimi ndugu yangu. La. Yani mimi kwanza nishachukulia yani ni vitu vya kawaida kabisa kia Mungu. Yani mimi unavyoona mimi uwanjani kama kawaida yangu, hata Yanga icheze saa 9 mimi najua kabisa anasema Mwenyezi Mungu ukimuomba, Mungu na mwenyewe ipo siku Mungu ataninyanyua tu, atakuja. Kuna majitu yenye hela zao hata wajui miela hela waweke wapi. Ipo siku ndugu yangu atakuja kuninyanyua. Mzee Utopole.
Hebu naomba nikufanyeje? Anasema nini? Nikufadhili. Ngoja nikufadhili. Wote nikuta labda anakwenda mikoani huko. Kama jamaa moja yupo anaitwa Sovek, yupo visiwa vya Komoro. Sio Mtanzania. Ananiona tu kwenye YouTube juzi juzi, kama uliiona ile amenunisha 100,000. Simjui, ananiona kwenye YouTube. Leo jana tena amenitumia tena 80, anasema angalia treni unaweza ukaenda, lakini kilichoshindikanika kama hivyo nimekuta treni imejaa. Kwa ndugu yangu mimi ndo maana nimekwambia sasa hivi mimi rafiki zangu waandishi wa habari, na ndo maana mimi waandishi wa habari akiniita sinaga malingo. Tofauti na mashabiki wengine. Tu mashabiki wengine ukiwaita wanaleta malingo, wanajiona tayari masuperstar. Kumbe ajui shabiki huyo huyo mwandishi wa habari ndio alofanya ajulikane, na huyo huyo mwandishi wa habari akianza kumkatalia katalia ndio mwanzo wa kupotea. Unaona bwana? Kama unavyoona sasa hivi Manara ameleta bifu bifu na waandishi wa habari sio wanatukana tukana. Unaona bwana? Mimi naweza kusema kwamba ule, yani kwanza yule ni msemaji wa klabu, itakuwa waandishi wa habari wabebe, kwa sababu waandishi wa habari anavyoongea yeye pale, yani anaitangaza Simba. Unaona bwana? Kwa sababu unakuta hata mambo yakiwa pale Simba bila mwandishi wa habari hawezi kujulikana. Mashabiki bila nani huyu msemaji, yani waandishi wa habari akaenda kuliongelea pale, mashabiki hawezi kupata taarifa ya nini kinachoendelea ndani ya klabu. Kwa sasa unavyoweka bifu na waandishi wa habari, alafu na wao kikuwekea bifu, ndio maana nakwambia peni nzuri wakati naandika ikisha wino haiandiki tena. Kwa mwandishi wa habari anaweza kukuchafisha na kukuchafua. Unaona bana? Na mimi ningemuomba tu yale zile kashfa zile. Unajua utani wa Simba na Yanga upo tangia ezi na ezi. Kwa tuendelee kutaniana, lakini sio kwa ugomvi. Unaona? Na ndio maana mimi mtu akinirushia ngumi, huwa namtazama nasema bwana, asante Mungu ndo anayejua. Unaona bana? Kwa hiyo ndugu yangu ya kutokwenda mikoani, mwenzako roho yangu mimi moro. Haki ya Mungu mimi nimekwambia. Mimi unavyoniona sasa hivi niko pande za Majoe kule. Unaona bana? Sasa hivi naendelea kupiga tizi. Yaani sielewi Yanga ile sijui wakati wanarudi na kombe, sijui watarudi tarehe 26, 27, 28. Naambia mashabiki wa Yanga siku hiyo Yanga natelemka pale uwanja wa ndege, waje hivi. Tuchafue ule uwanja, ijulikane kabisa waandishi wa nani Yanga hii bingwa FA hatuwezi kubeba na yule. Unaona bana? Sisi najua kabisa tutateremka pale International Airport pale kwa Mwalimu Nyerere, lakini wale ndugu zetu Mbezi na Kimbinyiko lazima tarudi na Kimbinyiko Mbezi, ndugu yangu. Hawawezi kuteremka airport kwa sababu ukiangalia hata wanavyokwenda kule nani Zanzibar, walikwenda kwa mbwembwe pale bandarini pale, wakaleta mbwembwe pale, ukuta ule wa Yanga tunaenda tunajipigia ukuta mbovu sijui na nini. Unaona bana? Mwisho wa siku kafa kule, waandishi wa habari wamejazana pale airport. Unaona tunateremka sisi tuna kombe. Wakiwasubiria Manara mlopokaji aje. Mwisho wa siku yule bwana akakodi ngalawa, kapitia Bunju, kaja nani pale Bagamoyo, kachukua tata sijui ya maisha haya ya makumbusho, kateremka makumbusho, kachukua gari la Kariakoo, kwa bandarini alipona pamoto. Kwa hata hiyo Kigoma hiyo ndugu yangu, waandishi wa habari msimsubirie uwanja wa ndege nani? Wale Simba msiwasubirie pale. Mwasubirie Mbezi. Utakuta anakuja na kimbinyiko kwa stand yao Mbezi ndugu yangu. Kwa mimi nimekwambia hivi, mechi ile imeisha, Simba atoki ndugu yangu. Yaani mimi nawaambia wana Kigoma waende uwanjani hiyo kesho kutwa, waende. Na wakati hicho kipindi hicho sisi huku mtaani tunajifua kwa ajili ya kwenda kuwapokea mabingwa pale uwanja wa ndege. Unaona bwana, tutasherehekea ubingwa ule kwamba shirikisho la kwetu klabu bingwa tunacheza. Unaona bwana. Kwa mwezi wa 9 tunacheza klabu bingwa. Alafu leo sasa nimesikia tena Kagame Cup inakuja kuchezekea hapa na sio wenyewe tumo. Simba hayumo, unaona bana. Sasa yule washamuona mwana mkiwa, washamtenga, unaona bana. Kwa ndugu yangu, yani haya yanaendelea sasa, unaona bana. Hata leo hii unaweza kukuta hizi ninavyo clip hii ambayo naiongea, unaweza kukuta ya mwisho hapa sasa ndo naanza kukumbuka mpaka zile nyimbo za wasanii zile. Kuna msanii mmoja hivi ameimba nyimbo akamwambia siku nikifa naomba posti picha hii, anaitwa Makizube ile nyimbo ile, unaona bana. Kwa ndugu yangu, hata mimi siku nikifa, unaona bana, nikifa Watu bana najua ataposti picha yangu. Mzee wa Topola alikuwa anapambania klabu, ingawa alikuwa alipwi. Mzee wa Topola alikuwa anaipoa anaisupport Yanga, ingawa alikuwa afanyi kazi Yanga, lakini alikuwa ni mhamasishaji upande wa mashabiki. Yaani mimi kuna mashabiki wananipenda, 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 wananipenda. Baadhi ya wachache tu wasiojitambua ndo wanipendi mimi. Unaona bana? Kama siku zote nasema kwamba binadamu sisi hatulingani. Kwa mimi hutosikia nimemrushia shabiki yoyote ngumi, hutosikia shabiki yoyote si nimebishana kwa maneno mabovu. Mimi akiamua kunizonga zonga pale, mimi nabaki nacheka tu namtazama, ngambia poa, haina shida mwanangu. Tutaonana tena game inayofuata ndugu yangu. Kwa ndugu yangu, haya ni maisha tu ya binadamu hapa tunapita. Kwa kila mmoja anakwenda jinsi anavyojisikia, anavyojiona yeye, anajiona Yanga ile ya kwake. Unaambia family life, lakini mimi naweza nikamwambia Yanga sio ya kwake. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi ndugu yangu.
Yangu mimi unavyoniona mimi hapa, mimi nipo kama mimi kama kuna mtu atakuja kunifadhili kama mzee wa utopolo nini, haina shida, mimi niko pamoja naye, lakini mimi uwanjani sita kwenda ndugu yangu, nitakwenda kama kawaida mimi uwanjani kama unavyonijua mimi, wanasema naitwa Mashaka Kapingo, Muhe original, najiita moto wa gesti kwa mdomo, sasa hivi najiita mzee wa hip hop, unaona bwana. Kwa ndugu yangu Yanga naiombea tuendelee hivyo hivyo kuisapoti, ifanye mabaya ifanye mazuri, lakini tuendelee kuisapoti. Hata huyo nani walomleta huyo referee sasa hivi tusimuogope, twende tukacheze soka, tushikamane, turudi na ubingwa hapa ndugu yangu.
Ya, bwana mzee Utopolo tumepiga story nyingi sana, mimi nadhani kama tumalizie hapa mzee.
Kwanza wewe hujasikia kama mimi ni mzee wa hip hop, sijakuimbia hata hip hop hata moja.
Tupe mzee wa hip hop, tupe mzee wa.
La. Yo, mimi mzee wa kuchana ndugu yangu. Yule nataka kushinde na mimi. Yeah. Unakutana na Muhehe original. Mimi shabiki lia lia wa Young Africans walijifanya wao wameshikamana, leo wanagombana. Kitu gani kilichotokea? Chanzo nini? Kisa nini? Hatujui. Lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tunaomba jamani, endeleeni kushikamana. Hiyo mambo ya ugomvi hayafai. Huyo Manara kwani kakosa nini? Au kamtongoza mke au kamtongoza mke wa bosi? Mimi sijui jamani. Haya ni maneno tu yamenitoka jamani, msije nifikiria vibaya. Ila huyo Manara jamani, endeleeni kumkumbatia akitoka hapo Simba jamani. Mashabiki si watalia. Hii Yanga bwana la kwa kweli. Wacha waendelee kugombana. Wanasema ugomvi wa kunguru wako wanzige. Ni furaha kwa kunguru. Sisi tuendelea kwa donyoa mdogo mdogo mpaka hiyo siku ya Jumapili jamani. Watu si watalala mapema. Akina nani? Simba hao. Jamani mimi sina bifu na mashabiki yoyote. Ananichukia mimi acha nichukie. Ananipenda mimi. Tampenda tena vi. Mimi ni mwe origin. Ukinipiga mimi na kunyamazia tu. Bwana wananiita moto gestiba. Eti mimi nachapa tu, mimi nachapa tu chwayala bakola mdomo.
Bwana asante sana mzee Utopolo, umepiga story nyingi sana. Kitu kikubwa ni kwamba tusubirie mechi ya watani wa jadi fainali kombe la FA